Tupo hapa ili kuweka jiwe la msingi la chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu niseme masuala yafuatayo. Kwanza, tumesikia kuwa ujenzi wa chuo hiki unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka 2. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwaomba makatibu wakuu wa vyama 6 kukamilika na kukamilisha haraka masuala mengine yote ili ujenzi utakapokamilika tu chuo kianze kufanya kazi. Kamilisheni masuala ya mitaala ya chuo, ajira za watumishi hususan wakufunzi, pamoja na masuala mengine muhimu ikiwepo upatikanaji wa fedha za kuendesha chuo hiki. Tusisubiri mpaka ujenzi ukamilike ndipo tuanze kukimbizana. Tukamilishe taratibu zote mapema. Na tumie fursa hii pia kumuomba mkandarasi atekeleze mradi huu haraka, ikiwezekana akamilishe kabla ya muda aliyopangwa. Hakuna sababu ya kuchelewa wakati fedha zipo, akamilishe mapema. Lakini nimuombe pia mkandarasi asihangaike kutafuta watu wa kutoka maeneo mengine. Wananchi wa hapa hapa washiriki katika ujenzi ili waweze kupata faida ya mradi huu kutengenezwa hapa Kibaha. Mradi huu ni mkubwa, na niwaombe wananchi, wakina mama, wakina baba, vijana na wazee watakaofanikiwa kupata kazi hapa wasifanye ule mchezo mbaya mbaya wa kuiba mafuta, kuchukua chukua tunondo na kadhalika, kwa sababu wapo watu wana imani kwamba Wachina saa nyingine jua likiwaka huwa hawaoni. Watakaoshiriki kujenga hapa wanaona kikamilifu hata jua likiwaka. Kwa hiyo niwaombe muchukue huu mradi kama wenu, na niombe uongozi wa chama na uongozi wa serikali katika mkoa huu na eneo hili la Kibaha watusaidie katika ulinzi mahususi wa rasilimali hii ili mradi huu uweze kukamilika mapema. Lakini pia kwa uongozi wa mkoa, na nimefurahi kumuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, chuo hiki kitakuwa cha kimataifa. Haiwezekani baada ya chuo hiki kikakamilika watu wao wanakuja na barabara ya vumbi mpaka hapa. Na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi ni Magufuli aliyewahi kuwa waziri wa ujenzi. Nitashangaa sana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wataalamu wengine wanaohusu masuala ya barabara, muanze kufanya feasibility study na detailed design ya mahali ambapo mtalipitisha barabara hili, barabara kubwa lenye kuja kwenye chuo hiki. Ninafahamu inawezekana mkilipitisha mahali panapotakiwa kupita kuna watu wamejenga nyumba zao, inaweza kuwa ikawa tatizo. Kwa hiyo mlipitishe mahali ambapo haitaathiri wananchi waliojenga nyumba zao. Ikiwezekana mnaweza mkatumia barabara la zamani na mkapata connection na barabara kubwa. Haya yote ninawaachia ninyi. Lakini nataka siku tutakapokuja kufungua chuo hiki, tutakapowaalika makatibu wakuu wa vyama hivi, tutakapowaalika viongozi wa vyama hivi sita na marafiki zetu wa China kuja hapa, mchango wa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iwe ni kutengeneza barabara ya lami ambayo wananchi wa hapa Kibaha nao watafaidika nayo na watafanya biashara na ujio wa chuo hiki. Pili ni kuhusiana na masomo yatakayofundishwa. Tumeelezwa nami pia nimeeleza kuwa chuo hiki kitajikita kufundisha masuala ya uongozi na itikadi. Lakini mbali na masomo hayo, Ningependa kushauri kuwa tufikirie pia kupanua wigo, ikiwezekana tujumuishe masomo kuhusu masuala ya maendeleo na masuala mengine ya kimkakati, development studies and strategic issues. Hii itatifanya chuo hiki pia kitoe mchango kwenye masuala ya maendeleo, lakini pia watu wengi watavutiwa kusoma kwenye chuo hiki. Na katika hili ninashauri pia, badala ya chuo hiki kufundisha watu kutoka kwenye vyama vyetu sita pekee, angalieni pia uwezekano wa kukaribisha watu kutoka vyama vingine, hasa wenye kutoa milengo na itikadi zinazofanana na vyama vyetu. Tatu, ni kwetu sisi ndugu zangu wananchi wa hapa Kibaha, fursa imekuja kwenu. Chuo hiki kitatoa fursa za ajira kwenu wakati wa ujenzi na baada ya ujenzi. Hivyo basi, nawasihi mjipange kutumia fursa hiyo. Tumieni fursa hii kwa kujiletea maendeleo. Chuo hiki ni kikubwa sana, lakini kimekuja kwenye mkoa wa Pwani, mkoa unaoongoza kwa kujenga viwanda vingi mpaka sasa hivi. Hongereni sana. Hongereni sana wananchi wa mkoa huu wa Pwani. Hongereni sana viongozi wa mkoa wa Pwani wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi tunatambua juhudi zenu mnazofanya. Mkoa wa Pwani ndio kwa sasa unaongoza kwa kujenga viwanda vingi. Endeleeni kufanya hivyo, na panapojengwa viwanda viweze kutengeneza ajira kwa ajili ya Watanzania. Ninaamini kujengwa kwa chuo hiki kitakuwa ni moja ya changamoto, ni kiwanda cha aina yake cha kupika wanasiasa, na kitapika wanasiasa wa Afrika. Itumieni fursa hiyo kwa ajili ya maendeleo ya wanapwani na kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Kwa wananchi nimeyasema yenu. Kwa nchi ambazo zinashiriki katika ujenzi huu nimeshawapongeza sana, na ninaomba mfikishe shukrani zangu kwa waheshimiwa marais waliowatuma kuwakilisha kuja hapa. Chuo hiki hakitakuwa na ubaguzi. Chuo hiki ni chuo chenu, na nimesikia spirit mlioionyesha ya uzalendo wa kweli na commitment ya kuleta maendeleo ya wananchi wote wa Afrika. Chuo hiki kiwe dira kwa ajili ya Waafrika wote. Chuo hiki kikalete ukombozi wa kweli, na ukombozi wa sasa si wa kupata uhuru, bali ni ukombozi wa maendeleo ya kweli ya kiuchumi. Hiyo ndiyo iwe focus kwa kila Mwafrika, kwa kila mpenda maendeleo na kwa kila mtu anayoitakia Afrika maendeleo ya kweli. Kwa ndugu zetu wa China, ninyi ni rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekuandalia maendeleo ya kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayekushirikisha katika kuleta mabadiliko ya uchumi wa kweli. China kwa sasa hivi ni nchi iliyoendelea katika duniani. Uchumi wake uko juu. Lakini kwa bahati nzuri, chini ya uongozi wa rais wa China hakutaka kuwa binafsi. Ameamua kuwavuta wa Afrika katika maendeleo ya kweli. Tunamshukuru sana. Tunaomba mfikishe shukrani zetu sisi wote wa Afrika kwamba tunaipenda taifa la China. Tunampenda Rais Jinping. Mwelekeo wake ni mzuri na mwelekeo wake unatoa dira ya Afrika katika maendeleo ya kweli. Zifikishe shukrani hizi, na tunazisema kwa dhati, na ninazisema kwa niaba ya wenzangu katika nchi ambazo zinapenda mapinduzi ya kweli katika maendeleo ya kweli na katika umoja wa kweli na ukombozi wa kweli wa bara la Afrika. Ndugu zangu wa Tanzania, napenda pia kuwashukuru sana ninyi. Napenda kushukuru nyimbo nzuri Za toti zinanigusaga kweli, huwa natamani hata kwenda kupiga pale, lakini ndiyo hivyo. Lakini hongereni sana. Napenda kuwashukuru sana jeshi la polisi na majeshi yetu yote kwa ushiriki wenu katika maendeleo ya nchi hii. Napenda kuwashukuru sana wana CCM. CCM ni chama tawala na kitaendelea kutawala milele na milele. Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote. Chama hiki kipo na kitaendelea kuwepo na kitaendelea kuleta maendeleo kwa ajili ya Watanzania. Hakuna mbadala, ni CCM, ni CCM mpaka milele. CCM oye! Kwa wananchi na wanachama na wapenda Chama cha Mapinduzi, tembeeni kifua mbele. Tumeamua kuleta Tanzania ya kisasa, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania inayoshirikiana na nchi zingine katika Afrika, Tanzania inayowapigania wananchi hasa wanyonge ili waweze kushiriki maendeleo yao, Tanzania inayopiga vita rushwa, Tanzania inayopiga unyonyaji, Tanzania inayopinga uonevu, Tanzania kwa ajili ya Watanzania, Tanzania yenye kuwe na mwelekeo unaojenga uchumi wa watu wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Baada ya kusema haya, Mungu kibariki chuo hiki cha Mwalimu Nyerere. Mungu ubariki uhusiano wa China na vyama vyetu. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa niko tayari na wenzangu kushiriki kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la chuo hiki cha Mwalimu Nyerere. Asanteni sana.
CCM